Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati wa mdau wangu wa Hot Chamber. Hope uko poa kabisa nami niko good, yani najua mambo yako yako good na yanaendelea vizuri. Nazidi kushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV na kuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwa channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huenda hauyafahamu kabisa, hujawahi kuyasikia. Basi kazi yetu ni kusogezea kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani ya nchi na hata nje pia. Ikiwa muda huu bana nimekusogezea story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, watu wengi sana wamekuwa wakimchokoza chokoza kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakimsema sema kutokana na lifestyle yake na mambo kama hayo. Unajua watu wengi wanasema umri wa Zari jinsi ulivyo miaka 40 na kitu haufanani kabisa na mambo anayoyafanya yeye mitandaoni au na maisha ambayo anayaishi, kwa sababu muda mwingine anavaa nguo za ajabu, muda mwingine anaonekana ana swim na vile vinguo vya swimming, afa na watoto watano, watoto wake wako pembeni pale, sijui ni nani. Sasa bana, kutokana na hayo Zari the Boss Lady amefunguka bana kwenye Instagram page yake siku ya jana, hasa kwenye Insta story yake aliposti picha yake akiwa amevaa zile swimming, zile nguo za swimming, unajua mwenyewe unazijua, zikawa na kitopu tu na kinguo tu cha kiandawia tu fulani hivi, kitovu kipo wazi na mambo mengine yapo wazi, unajua. So watu akaandika kwenye hiyo Insta story yake akaandika kwamba Atabi Sanura aogeleagi na dera, je mimi mniache na ushamba wangu wa Kiganda na ninyi mbaki na kibongo shens type na bado tu, if you can stand seeing me in my swim wear kila weekend hama tu Insta, I mean. I'm enjoying the last weeks of SA summer before winter set in my life, my rules. Mjipange. Sio akamalizia na Sonya. Akaandika hivyo kwamba hata Bi Sanura aogelei na dera, je mimi sasa sijui ni nani alimwambia wewe anaogelea na dera kutokana na hizo nguo zake. Akasema hata wengine bwana waogeagi na madera, iweje mimi niogee na dera? So akajigamba kwamba ataendelea na hivyo hivyo na mtamuona kila weekend, yani ipo hivyo, yani unajua. Akasema mumwache na ushamba wake, yeye ni mtu wa Kiganda na nyie na sie ni Wabongo, kwa hiyo tumwache kama si ni Wabongo sio washamba, basi tumwache Mganda na ushamba wake. Akaendelea kusema kwamba lakini kwenye Insta story yake pia akaposti picha fulani hivi akiwa swimming na different clothing, yani different wearing za swimming, sawa eh? Akiwa na watoto wake, nyingine akiwa yeye peke yake, nyingine akiwa na mtoto wake akiwa Tiffah alivyokuwa mdogo, nyingine hivyo. Akaandika kabla ya ushemeji na after ushemeji, this is my lifestyle, msinipangie maisha yangu. Yani hata kabla hajawa na watoto, hata kabla hivyo, yani alikuwa hivyo, na hata kama tayari ana watoto lakini ndivyo alivyo, kwa hawezi kubadilika na msimpangie maisha yake. Aha, so hivyo yani mambo ndo ndivyo alivyo. Sasa huyu Jay Maudaku huyu kwenye Instagram kuna mtu anafahamika kwa jina la Jay Maudaku akamwambia Zari the Boss Lady, usitutukane, uliona wapi Bi Sanura anaogelea anajipiga picha? Tatizo sio kuswim, tatizo ni mwili. Yani tatizo ni mwili. Akasema kabisa ni mwili halivutii. So huyu bana anamwambia kwanza, anamwambia kwamba ni huyu Bi Zari tatizo sio kuswim, anaweza akaswim, anaweza akafanya, tatizo mwili hauvutii na hizo nguo za kuswim anazozivaa. Sasa kama mtu anatamani kuogelea jamani, na nguo za swimming ni hizo, avae nini? Avae dela au avae kitu gani? So mambo ndo kama hivyo bana. Na akaendelea kusema Jay Maudaku kwamba tusikupangie wewe ni nani, Zari the Boss Lady, si unapenda fame. Aha, kwa na mambo kama hayo, yani watu wengi sana wameonekana kumchokoza huyu Bitu Kinao ama Bi Zarina Hassan, unajua. So katika hilo, katika hiyo comment, kuna comment, kuna posti fulani hivi nyingine akaendelea kusema kwamba Zari the Boss Lady kwenye Instagram page yake, yani hata sasa hivi ukienda utaikuta hiyo picha, alijifotoa kwamba kwa kinaonekana tu kiatu pale na picha yake na saa yake fulani hivi matata na pochi kwa mbali iliyoandikwa Zari, hiyo pochi unajua. Then akaandika caption inayosomeka be who you wanna be, if others don't like it then let them be. Happiness is a choice. Life is not about pleasing everyone.
Giving no flips. Akamalizia na hashtag hiyo kwamba be what you wanna be, yani kuwa vile unavyotaka. Unajua yani ni furaha ni choice ya mtu, ni kipendeleo cha mtu kuwa na furaha, na life is not about pleasing everyone. Yani ishi maisha yako unayotaka. Hizi caption nimeipenda sana. Watu wengi sana huwa wanamchokoza Zari, alafu watu wengi sana wakiwa na lifestyle yao, mtu akija tu akimchokonoa kidogo basi kasha panda kasha kasirika na atabadili lifestyle yake. Kwa hapa Zari anakuambia hata kama ukuseme vipi, yani wewe kuwa vile vile ulivyo, usibadilike kwa ajili ya mtu fulani, unajua. So Zari ameambiwa maneno mengi, lakini akaendelea kusema kwamba be who you wanna be, kwamba yeye ataendelea kuwa hivyo na wewe pia anakusihi uendelee kuwa hivyo hivyo ulivyo. Maneno ya mtu yoyote yasikubadilishe, yani the way you vile ulivyo na vipi yani. So katika caption hiyo na picha hiyo watu wengi wakatoa pale comment zao. Wakasema kuna mmoja huyo akasema wapi Mama Tifa, alafu hawa hawana maisha mazuri, wapo tu mtaani wanarandaranda, labda ni wahitaji wa kazi na wakukome kabisa, yao wanawashinda kutu mitandaoni. Oh, Zari kavaa nini inahusu tena wakukome. Aha, love you Zari, ulipo tupo. Ehe, kuna mwingine akasema asante asante Mama T, wapi dozi hawa, I like it. Na huyo hapa akasema comment ziwe fupi fupi. Unajua Zari alisemaga kwamba anahitaji comment ziwe fupi. Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa muda. So wengi sana wali comment kwenye hii picha. Kuna mwingine anasema wana matumbo kama mavimbiwa chezea Zari wewe. Wengine wakasema wakalishe vikao. Huyu anasema hawana kazi, kazi ni maisha ya Zari. Aha, wanasema unanipa hasira maana wewe ni mkubwa kwangu lakini mimi naonekana mzee. Unajua? Aha, wanasema very very well said, nice. Wafupishe kweli kwa vile tushawachoka na hasira zao za maisha. Wengine eti role model, kwani hawana mama, shangazi, dada zao ndio watakayoishi maisha yao. Role model, aha, mashauzi, watu wachie Zari wetu, hatujamjua 2012. So comment nyingine anasema kwa kweli maana umependeza, unavutia wasichana wengine hata kuvaa tight haiwezekani jamani, mwacheni ana life yake, mbona wazee wa kizungu anajiachia, itakuwa Zari maisha mazuri yanamruhusu. I love you Zarina. Sema na sisi wenye kusoma comment fupi fupi tujuane. So comment ni nyingi. Anasema mimi hapa mwenye hasira ya Zari the Boss Lady, naomba nikuchambe Zari, sio kwa mguo huo. Najua leo comment zitakuwa nyingi mno kwa sababu Zari umeongea lugha ya taifa ambayo wengi tumeelewa kabisa. Ungeongea ungenge hapa. Oh you there about wengi hatujui. Congrats leo mimi na watu hawa Magufuli tumeelewa. Huyu anasema Zari the Boss Lady achana nao, tunaokupenda ni wengi sana. Pia hata anasema pia hata akikuchukia mtu kazi bure, tatizo ni bando za 500. I love you sana. Unajua, so comment ni nyingi I say, comment ni nyingi I say. Anasema wale wenye hasira hawaamini kuwa mothers of five anaweza kuwa na mashape tam kama hivi, sababu wao wana matumbo inayokaribia mitungi ya gesi bana. Wanasema umependeza mama. Kwani comments zisizo na hasira, lakini Kiswahili ni kichache. It is all about love. Tunakupenda even. Na kuna nyingine Zari the Boss Lady akaposti picha yake na hizo swimming wear. Alivaa swimming wear fulani hivi nyeupe na ile tattoo yake ikaonekana, akasema kwamba comment za wenye hasira ziwe fupi, kwa nini maisha ya mtu yanakuumiza hivyo bana, fanya yako. Aha, period. Akamalizia hivi kwamba comment za wenye hasira ziwe fupi. Kama una hasira zako bana, weka comment fupi, usiweke comment ile ambayo ndefu hadi kusoma inakuwa shida. Alafu akasema kwamba kwa nini maisha ya mtu yanakuumiza? Hivyo bana. Alafu fanya yako, period, being Zari. Unajua? So hivyo yani anakwambia yani comment ziwe fupi. Yani kama una hasira basi comment zako zidondoshe zikiwa fupi, na kwa maisha yake yeye kwa nini anakuumiza? Yani kwa nini maisha ya mtu ufuatilie afu ya kuumiza? Hivyo bana, so watu wameambiwa comment fupi fupi, lakini kuna wengine wameshusha magazeti like kama nilivyokusomea hapo, unajua. So mambo ndio yako hivyo kwenye mtandao wa kijamii, watu wengi wanamnanga Zari kwamba ni mama wa watoto watano, ni mama mwenye 40 na ngapi, kwa nini kwenye swimming akienda kuswim anavaa nguo za ajabu, alafu muda mwingine anakuwa swimming na watoto wake alafu anavaa nguo kama hizo, unajua. Lakini Zari akasema kwamba yeye mumwache jinsi alivyo, anakuwa yeye kama anavyopenda, yani ndio lifestyle yake na hawezi kubadilika. Hata kabla ya ushemeji, hata kabla kuwa na watoto alikuwa hivyo. So yani hakuna kitu chochote kitakachoweza kumbadilisha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. I mean, ikumbuke kuwa Zari the Boss Lady ni ex wa Diamond Platnumz. Ana watoto watano, wawili ambao alizaa na Diamond Platnumz na watoto alizaa na marehemu Ivan Don. Kwa hiyo ndo tatizo ambalo watu wanamfuatilia sana Zari. Nishasema mimi ukiwa na famous muda wote lazima na wewe tu yani.
Zari tulikuwa hatumjui kivu, lakini baada ya kudate na Diamond tukaanza tukamfahamu vizuri sana, na baada ya kuzaa na Diamond na hata walivyoachana bado watu wanazidi kumfuatilia kutokana na alishawahi kuwa na mtu maarufu na watoto wa mtu maarufu. So bado watu wanaikamata ile lifestyle yake, unajua, na hivyo yani. Lakini ninachompendeza Zari ni kwamba mwenyewe anajielewa, anajipenda, anafanya mazoezi kuikifitisha mwili wake, na wana nguo akizivaa hazichukizi sana, lakini chuki binafsi za watu ndizo zinazofanya waanze kumnangananga Zari, sio? Lakini Zari kasimama na msimamo wake pale pale, hajachukia, hajafanya nini, yeye kawapa tu vidonge vyao kwamba bi huyu ana bi kuwa vile unavyotaka, alafu unafuatilia maisha ya mtu ya nini? So mambo ndio yako hivyo mtandaoni jamani. Je, wewe ni nini mtazamo wako juu ya Zari? Je, na wewe kwamba unamshauri Zari kutokana na umri wake na kila kitu alichonacho kwamba asiwe na dress hivi akiwa swimming? Na je, wewe ukiwa swimming hata kama ni mama wa watoto wangapi, je unavaa nguo gani? Utavaa suruali na nini unaenda kuogelea? So vitu kama hivyo. Basi uta drop hapo maoni yako, utaweka na like pia, usisahau kusubscribe kwa update nyingi zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.